Karibu sana In Page Podcast, na leo niko hapa kwa ajili ya lengo kuu moja tu, kukuelezea historia ya mwandishi wa kitabu tunachokijadili wakati huu, kitabu kinachojulikana kama vile The Gifted Hands kutoka kwa Ben Carson. Ben Carson, leo niko hapa kukujuza historia ya kijana huyu mashuhuri sana upande wa field ya udaktari, ni pediatric neurosurgeon. Ben Carson ni nani? Ben Carson ni kijana, sio kijana actually, ni mzee mwenye asili ya Kiafrika, ni Marekani mweusi. Alizaliwa mnamo mwaka 1951 mwezi wa 9 tarehe 18. Kwa hiyo ukipiga hesabu sasa hivi kwa wale wataalamu wa hisabati utakubaliana na mimi kwamba Ben Carson kwa sasa ana umri kama wa miaka 74. Alizaliwa wapi Ben Carson? Ben Carson alizaliwa Detroit, mitaa fulani ya walikuwa wanaishi watu maskini sana kwa miaka hiyo. Ben Carson alikuwa akiishi na mama yake pamoja na kakake. Mama yake Ben Carson alikuwa ni mwanamama ambaye alikuwa akiishi peke yake bila mume. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba mama yake Ben Carson alikuwa ni single mother. Mama yake Ben Carson alikuwa anaitwa Sonia Carson. Sonia Carson ni mwanamke ambaye kidogo alipitia changamoto akiwa na umri mdogo. Aliolewa akiwa na umri wa takriban miaka 13 tu, lakini ndoa yake haikwenda vizuri kama alivyotegemea. Kisha baba yake na mama yake na Ben Carson wakaachana. Ndipo Ben Carson alipitia wakati mgumu kidogo, ikabidi aishi na mama yake pekee akiwa Ben Carson na kaka yake. Ben Carson alikuwa ni mwanafunzi alipitia tuseme fezi mbili katika maisha yake academically. Kwanza alikuwa ni mwanafunzi ambaye kidogo hakuwa anafanya vizuri darasani, sio kidogo hakuwa anafanya vizuri darasani, ilikuwa ni very very dull. Lakini alivyofikia kama darasa la tano hivi, mama yake Ben Carson alikuwa ni mama yake alikuwa ni very very good hustler, alikuwa anafanya kazi za ndani kwenye nyumba za wazungu. Sasa mama yake akagundua kwamba hawa watu kuna tabia moja ambao wanaifanya ambayo ni tabia ya kusoma, ambapo watoto wake hawakuwa na hiyo tabia. Ikabidi awainduce watoto wake tabia ya kusoma. Mama yake Ben Carson aliwapangia ratiba, akawazuia kuangalia TV, akawazuia kufanya vitu vyovyote, kufanya michezo na nini, ambapo Ben Carson alikuwa anapenda sana michezo, lakini mama wao aliwazuia. Kisha akawaambia Ben Carson pamoja na kaka yake wasome vitabu viwili kwa wiki na kisha wamletee ripoti. Ila unajua nini? Huwezi kuamini, mama yake na Ben Carson alikuwa anazuga na zile ripoti, lakini mama yake na Ben Carson hakuwa kabisa anajua kusoma. Lakini Ben Carson na kaka yake walikuwa wadogo sana kugundua hilo. Hivyo basi kwa influence ya mama yao iliwabidi wasome vitabu hivyo viwili kwa wiki ili kusudi kumridhisha mama yao. Kuendelea hivyo, Ben Carson akajikuta anakuwa interested na kusoma. Tukio mojawapo ambalo lilifanya awe interested sana kusoma Ben Carson ni siku ambayo mwalimu alikuja darasani na kitabu, kisha akauliza swali. Alikuwa ameshikilia kijiwe fulani hivi, a rock. Sasa akauliza, hii rock inaitwaje? Sasa Ben Carson akashangaa mpaka the brightest student aliyekuwa mle darasani alikuwa hajui. Ushaona, Ben Carson alikuwa by the way pale alikuwa ni backbencher. Sasa ile amenyoosha hivi, amenyoosha mkono kujibu, kila mtu akawa anajiandaa kucheka. Akawa anajua jamaa leo anatoa boko. Watu wote wanamgeukia darasa zima, si unajua backbencher akinyoosha mkono, watu nini tena hichi backbencher anyoosha mkono. Sasa akashangaa ile jiwe ilikuwa inaitwa Obsidian Rock. Sasa alivyojibu sahihi, watu wote wakamshangaa. Watu wakasema, backbencher anatoa jibu la kweli. Kila mtu anamgeukia. Backbencher anakuja anatoa jibu la kweli. Hilo tukio lilichangia sana kubadilisha maisha ya Ben Carson. Akajikuta sasa akagundua kwamba kumbe kusoma vitabu bana ni kama vile kuna faida. Akajikuta anaendelea kusoma vitabu vingi zaidi vingi zaidi. Tukio hilo lilifanikiwa sana kubadili maisha yake. Anyway, tuendelee na historia yake. Ben Carson alimaliza shule na kisha akajiunga na chuo kinaitwa Yale University. Sijui kama nimekitamka vizuri, mimi sio Marekani. Kisha baada ya kutoka Yale University, Ben Carson alijiunga na Michigan Medical University.
Baada ya pale akajiunga na chuo fulani cha medicine ni kizuri sana kinaitwa John Hopkins University. Hapo ndio alifanya akajifunza, akasomea neurosurgery na akawa ni chief pediatric neurosurgeon hapo John Hopkins kwa muda mrefu sana mpaka alipokuja kustaafu mnamo miaka ya 2013. Sasa mojawapo ya tukio ambalo lilimpa umaarufu sana Ben Carson ilikuwa ni mwaka 1987 ambapo Ben Carson kwa mara ya kwanza alifanikiwa kuongoza operesheni ya kuwatenganisha mapacha waliokuwa wameungana maeneo ya kichwa. Maeneo ya kichwa, yani kwa nyuma ya kichwa ni sehemu ambayo ni very delicate. Kama kuna madaktari watakuwa wananielewa, mimi sio daktari. Yani au mapacha walioungana walikuwa wanajulikana kama craniopagus twins. Craniopagus maana yake ni mapacha walioungana eneo la kichwa. Eneo la kichwa, lakini wanashare baadhi ya vital organs kama zilizopo kichwani. Sasa hiyo operation ilichukua zaidi ya masaa 22 na Ben Carson ndo alikuwa ni chief anayeongoza hiyo operation na ilikuwa ni very successful. Wale mapacha wote wakasurvive, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana theoretically, na ni mojawapo ya tukio ambalo lilimpa umaarufu sana Ben Carson, ikasababisha watu wengi sana wakavutiwa naye. Na kwenda hivyo mwaka 1990 Ben Carson ndo akaandika kitabu hichi ambacho nakipenda sana, kinaitwa The Gifted Hands. Hichi kitabu bana, nina historia nacho kwa sababu nakumbuka those days nikiwa bado mdogo sana, mwalimu wetu alikuwa anapenda sana kutusomea hichi kitabu tukiwa darasani. Na ni mojawapo ya kitabu ambacho kilini inspire sana kupenda kusoma vitabu na vitu kama hivyo, na nikajikuta nasoma vitabu karibia vyote vya Ben Carson. Na leo nimeangalia angalia kwenye library yangu, nimekuta baadhi ya vitabu vichache sana vya Ben Carson ambavyo niko navyo. Tukianzia na hichi The Gifted Hands ambacho ndio tunakijadili sasa hivi. Hichi alikiandika mwaka 1990 Ben Carson, lakini baada ya hapo aliandika kitabu kinaitwa Think Big, of which nakipenda sana pia. Hichi ni kitabu kinaelezea formula yake Think Big. Hii ni tuseme vile ni mnemonic, kila herufi hapa ina maana yake. Tukianzia na hii T ni talent mpaka G ni God. Hizi zimepangwa sio kwamba ni kwa mtiririko unaofuatana kwamba cha muhimu ndio cha kwanza, hapana. Think Big, kitabu ambacho kinaelezea maisha yake Ben Carson, jinsi gani ya kuitumia hii formula. Kitabu kinanikumbusha mbali sana, naweza nikalia. Alafu baada ya hapo mwaka 1999 Ben Carson alifanikiwa pia kuandika kitabu hichi The Big Picture. The Big Picture ni kitabu pia ambacho nakipenda sana cha Ben Carson. Alifanikiwa kukiandika mwaka 1999. Of course leo nilivyokuwa napita pia kwenye library yake, library yangu namaanisha, nilikutana na kitabu kifulani ambacho nakipenda sana cha huu msemo cha Ben Carson, pia alikiandika mwaka 2015, kinaitwa You Have a Brain. Haya ni maneno ambayo mama yake na Ben Carson alikuwa anapenda sana kumwambia. Akishindwa kitu anamwambia, "You have a brain Benny, work on it." Kwa sababu mama yake na Ben Carson alikuwa hajui kusoma. Sasa Ben Carson sometimes alikuwa akipata changamoto ya homeworks, anamuuliza mama, "Mama, naweza nikafanyaje hii swali?" Sasa mama yake kuzugazuga ile anamwambia kwamba "You have a brain Benny, work on it." Lakini ukweli ni kwamba mama yake hakuwa kabisa anajua kusoma. Isipokuwa baadaye ukisoma vizuri alijifunza kusoma baadaye, lakini wakati anawasisitiza watoto wake kusoma vitabu hakuwa anajua kusoma. Lakini pia kwa wale ambao kidogo vitabu vinakuwa vizito kusoma, kuna filamu moja niliona nikaipenda sana, inaitwa The Gifted Hands Story, ilitoka mwaka 2009. Hii filamu inazungumzia maisha ya Ben Carson kwa kupitia hicho kitabu cha Gifted Hands. Oh, nafikiri for today I'm done. Karibu sana In Page Podcast, naitwa Amos. Think Big, Think Big. Hivi kitabu kwa pamoja napenda kuviita The Think Big Series. Kuna vingine ambavyo haviko hapa, sijavikuta kwenye library yangu, sijui nilishaviweka wapi. Okay, karibu sana.